Ila kwa kweli. I love you my dear.
Irene, nimekuita hapa mdogo wangu.
Ndio kaka.
Naona sasa hivi bajeti naye kuachia inazidi.
Sasa kivipi kaka?
Dadangu, kwa mwezi mmoja maskini kama sisi tunatumia 200,000 kweli?
Sasa kaka, kila kitu tunachonunua sasa hivi bei. Afu wanashangaa 200,000 watu watumia mpaka milioni kaka.
Tujitahidi kubalansi, sawa?
Sawa kaka.
Sawa.
Kisauti.
Karibu bwana.
Bwana sawa ndugu yangu. Hebu samani kidogo.
Bila samani bwana.
Samani ndugu yangu.
Ehe, vipi?
Bwana, unajua kitu kimoja?
Vipi? Vipi? Mbona angalia huko?
Huyu nani wewe?
Dadangu huyo.
Dadako.
Ndo maana yake.
Sasa bwana mdogo, mbona umemfungia mbuzi kwenye gunia rafiki yangu?
Walipi?
Sasa yule demu gani ulionitafutia? Demu ana gharama vile ndugu yangu. Mimi sitaki mademu wenye gharama. Ndio maana nikakuuliza huyu nani?
Huyu mimi ni dadangu. Kunyonya ziwa mimi kumwachia ni yeye.
Sasa kumbe ndugu yangu dada unayo, unanitafutia demu ajabu ajabu yule pale. Hutaki mimi uniite shemeji ndugu yangu?
Unataka tufanyaje sasa?
Basi pesa kama vipi? Mimi nataka demu aliyotulia, demu mpole kama huyu bwana. Nipe dadako uniite shemeji.
Kingwendu, acha longolongo ujue.
Sinaga longolongo.
Sasa njoo mara moja dadangu.
Ndio maana.
Njoo dadangu kipenzi. Huyu bwana ndiye sister yangu.
Sasa unaona bwana, anaonekana kabisa mtoto mstaarabu, mtoto ametulia. Anaga longolongo.
Ndio.
Unanitafutia yule demu ajabu ajabu mwenye gharama.
Tusiongee sana.
Ndio.
Kwa hiyo dada,
Abe kaka.
mimi si kakako.
Ndio maana yake.
Unanikubali siku zote. Na mimi ndiye ninayekulea wewe.
Ndio maana yake.
Si ndio hivyo?
Ndio kaka.
Mwanaume katokea.
Unajua nini kaka?
Dada.
Mimi nimempenda tu huyu mwanaume. Basi kanalizia niolewe naye.
Umenipenda.
Ndio mimi nimekupenda.
Nimekupenda mara 100, haki ya Mungu, mtoto mzuri, nimekupenda mara 100. Yaani nikiwa na wewe mtoto kama wewe, haki ya Mungu, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu siwezi kupata malaria miaka 20. Nisikie kwenye radio tu malaria, malaria, haki ya mama. I love you my dear.
Kwanza leo nikuite shemeji.
Ndio maana yake.
Haya dada.
Haki ya Mungu. Ni chongo kidogo. Wow! Ila kwa kweli.
Naendana.
Vipi tena? Kwani vipi huyo? Ni ana nini?
Mgonjwa.
Mgonjwa? Anaumwa nini?
Kifafa.
Ana kifafa? Basi nimegairi. Samahani, nimegairi.
Shemeji unaenda wapi?
Samahani.
Yaani jamani, watoto wa kike mimi wananiumiza kichwa kweli. Bwana, hii nyumba mimi nitauza, kila mmoja atafute pa kwenda humu kama mnielewi Kiswahili. Mambo gani haya? Yaani mpaka sasa hivi jetu limelala, alijapika chai, alijafagia, alijafanya lolote. Hii dunia hii. Yaani mama yenu angekuwa ananisikia hata angefufuka hata kidogo, akaja akasema, "Hii bwana Abi, hii mitoto ifukuze peleke hata kwa mama yangu, ningeipeleka." Mitoto mibishi kama kitu gani bwana? Karibu karibu. Wewe mtoto gonga geti masaa yote mawili hayo wewe usikii? Mambo ya wapi haya?
Baba, baba.
Aha, kijana.
Baba, baba.
Vipi bwana? Unatembelea magoti, unatembelea magoti na kwa kama swala. Au uko mikumi hapa?
Hapana baba, niko.
Ainuka bwana, namna gani? Unanikumbusha enzi zangu za niko jeshini. Nilikuwa nikimpa mtu adhabu namna hii bwana. Anatembelea magoti, yani nilikuwa MP mimi. Kijana, karibu bwana.
Ndio. Asante baba.
We Josephina. Josephina. We Jose.
No, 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 no.
Nakuita mara mbili mbili unisikii. Hebu lete mlete mgeni kiti bwana. Kijana karibu bwana.
Asante sana baba.
Karibu jisikie huko nyumbani.
Asante sana.
Asubuhi asubuhi.
Kweli nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuta.
Kwa kama machinga au unaenda kulangua nyama wapi pale Vingunguti. Una hatari wewe kijana.
Unajua baba, bila kuchelewa.
Naam.
Mimi ni mtu wa nje. Mimi mtu wa nje.
Samahani kwanza baba. Wewe ni mtu wa nje, mtu wa ndani?
Mtu wa nje.
Bwana, Wewe kama ungekuwa mtu wa nje na maana ungeongelea maneno yako nje ya fesi, lakini kama umu ndani, wewe ni mtu wa ndani.
Hapana,
Principles za kijeshi hizo, kodi.
Sijamaanisha kwamba mtu wa nje ya geti au ndani ya geti. Nimemaanisha Ulaya, Madagascar, Morocco, Air Plus, Air Plus, Sudani, yani India, China Plus, Kariakoo, yani kule ndo nimejenga jenga kule.
Sudani, okay, India, kijana, kijana.
Sasa kule natamani kitu kimoja baba.
Kijana umetembea wewe?
Ah, nimetembea. Sasa mzee, nikombe kitu. Mimi natamani kuoa. Nimekuja Tanzania kwa sababu ya kuoa. Hivyo nimefanya utafiti, nimegundua hapa kuna binti anaitwa Violet.
Nakusikiliza uzuri.
Natamani au uniozeshe niwe mkweo.
Kijana.
Kwa hiyo baba, hili swala Violet analijua.
Okay.
Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kuomba baraka za mzazi tumalize, na kama kuna principles hapa na pale, sifanyike haraka haraka ili mimi niwahi wapi kurudi nje.
Okay. Europa.
Europa.
Ndiyo kijana.
Kwa baba naomba.
Basi bwana kijana, kwanza mimi bwana nakushukuru sana kwa sababu hili ni jambo la heri hili. Bwana. Yaani hapo kwa upande mwingine mimi nakuwa tayari naenda kuelekea kuitwa babu.
Ndio baba.
Mkwe.
Ndio.
Au sio bwana? Basi hili swala limeisha kijana wangu. Ila kitu kimoja.
Ndio baba.
Jitahidi suruali yako sio valia chini ama nini, upandisha kiunoni hapo, valia juu sawa?
Ah, hivi.
Kuja kama unaenda disco. Wewe vipi bwana?
Si masuala ya nje ya nje haya.
hapo Ndio hivi.
Tunavaga hivi.
Wakina 50 cent hao. Bwana. Basi kijana wangu hamna shida bwana. Mimi nashukuru. Hili swala nafikiri leo jioni atakupa jibu mwenyewe.
Anipa jibu.
Kila kitu. Sasa nakujua.
Ananifahamu.
Vijana siku hizi nyani mnakuja mshatongozana. Una hatari.
Baba, basi mimi nikuache nikaangalie masuala ya nani kwa sababu nataka iliende chap chap haraka.
Hamna shida kijana wangu. Mimi nimemaliza.
Mimi naenda kuangalia mambo ya gari nini nini, ndoa ikamilika kabisa.
Imeisha hiyo.
Hapa nataka nipige, yani hapa nataka watu nichafue, nijaze watu hapa.
Imeisha hiyo.
Baba mkwe, Baba mkwe.
Ndugu yangu mwanangu wewe. Oya wewe.
Oya wewe.
Oya wewe.
Oya wewe.
Nakupenda.
Wewe
Mambo yetu hayo vijana hizi hizo za kina Marjani Rajabu.
Sawa sawa.
Bwana mko karibu bwana.
Haya tuko pamoja.
Mkwe muuni huyu anavaa katakei anakuja ukweni hana akili huyu. We Josephina. Josephina. Mimi sipendi mtu nimuite mara mbili mbili bwana. Oya we. Hebu muite kibomu mje huku na maongezi na nyinyi.
Haya.
Haraka sasa afu muendelee kubaki. Oya. Yaani mitoto haielewi, mitoto siku hizi mibishi. Yaani ukiita mara mbili.
No, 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 no.
Umeelewa? Wewe namna gani wewe? Alafu nishakwambia masuala kuvaa suruali hivi mimi simaindishi, umesikia bwana? Kaka shemeji yako hapa nimemtimua namna hii. Sijui unanielewa? Oya wewe, oya kibomu, nitakuzingua ujue. Sinije pigo za kiuni nimemwonyesha kwa msela long time fucking ago.
He tried it.
Kipindi niko baharia, unajikila baridi.
Wewe bwana naona unapenda
Oya vaa suruali vizuri wewe, mimi usinikoromee, wewe namna gani? Matambara amekaa ovyo ovyo, wewe vipi? Ah. Utahama humu. Kaleta usela mbele huko. Wewe na wewe kililo na makosa yako kibao hapa. Msinitoe kwenye mood, mimi nina furaha zangu bwana, mnataka mwanze kunichanganya hapa. Bwana inakuwaje?
Kama kaa.
Wewe usinijibu kiuni hivyo, sema safi baba. Wewe namna gani bwana? Narudia tena bwana, inakuwaje?
Sawa baba.
Wewe mbona uitikii?
Safi.
Namna hiyo bwana, nataka julikane baba nani hapa, watoto nani. So mnakuwa uko kama Wakambare, baba ndevu, watoto ndevu. Bwana, mimi nimewaita hapa. Nimewaita hapa, nina jambo nataka niwaeleze. Mtulie vizuri na mnisikilize. Oya dogo.
Na?
Ujue wewe japokuwa una mieusho lakini ndo jembe la kiume ninalolikubali. Ujue mimi nakukubali sana kibomu. Sema wewe akili zako tu kidogo short and clear, no clear. You know?
Clear.
Say yes. Bwana hii. Kwa kijamaa kimetoka Europa, kilivyoniambia kimetoka nje.
Nikajua kimetoka nje ya fence, kumbe Ulaya.
Baba naye sometimes mshamba mshamba.
Acha kabisa mimi oya hii mimi si wa zamani.
Nakujua.
Nikamletea shosho hapa.
Kwa hiyo baba unataka kuuza nyumba au?
Ah, niuze nyumba hapo mwenyewe mtakaa wapi? Mimi mwenyewe nitakaa wapi? Hela za kustafu zenyewe nimemaliza. Eh bwana, pointi iko hivi. Jamaa kaja anamtaka dada yenu.
Dada yetu.
Vaileti anataka kuolewa bwana, niongee mara ngapi? Maana hapo unajua ushaanza kupiga hesabu za hela wewe.
Ile si dili baba, lakini hilo dili.
Dili.
Eh, hilo dili hilo.
Sasa baba unaonaje kama ningeanza kuolewa mimi?
Wewe una akili wewe? Wewe na yule nani mkubwa?
Lakini mpaka sasa hivi kalala, unaona mimi
Kausha wewe, acha tamaa, mtu mwenyewe nyama nyama hauna eh.
Mtoto kina tamaa.
Hichi hapo jua roho yake kama marehemu mama yake huyu. Tulia wewe. Bwana.
Lakini baba, lakini kama wataleta mahali nzuri na chenyewe kiondoke tu sisi
Hichi. Asijao hicho jua hichi kinachofeli sehemu moja hichi kinapenda madereva boda boda. Hawana hela. Sasa ule katoka Ulaya. Tunapokea dola tu, dola tu. Kama sija kununulia bajaji wewe na kununulia boda boda.
Umenena hapo.
Na wewe unapenda kuzunguka zunguka eh. Nikufungulie duka nikununulie vijora uzungushe mkononi. Kama muha, hebu chagua.
Baba, si nitakuwa mweusi.
Sasa unataka kwa niwe mweupe. Tulia hapo. Bwana, point iko hivi. Hapa ili jambo jamaa kataka liende haraka haraka, yani ndani ya hii wiki tumalize kila kitu. Sijui umenielewa? Dada yenu aende Oman, sijui Dubai, sijui wapi kule kapasema China Plaza, ni jamaa na mikoa mingi kweli Ulaya huko anaijua.
Mimi nitamsindikiza.
Eh?
Nitamsindikiza.
Wewe ukienda Ulaya tunakunitia aibu, wewe uendi. Yaani wewe ni wa hapa. Umeelewa? Yaani wewe no go.
Sema nini baba?
Hii
Atakuwa anatumia madora.
Tutaishi maisha mazuri, lakini hapo kuna dadeki. Wewe hapa hii tunaiua wenyewe tu mtu tatu, kwa sababu tukipiga watu kidogo bajeti itakuwa ndogo, hela inabaki. Ukita kazi zenu wala kutoka huko Kigoma wapi huko jao.
Achana nao.
Hii wanakula wale. Hii. Uone kwa hilo swali imeisha eh. Hapo namsubiri Violet kwenye mihangaiko yake huko. Nimweke chini nini nimalize naye. Kwenye mahari. Wewe ndakununulia boda boda au bajaji.
Mimi.
Mpaka hela ije.
Mimi hapa.
Sawa, tusije tukashikana mashati na kujua.
Baba mimi.
Wewe nimekwambia uchague. Nikufungulie duka au uzurure na mabegi kama muha.
Baba, achana naye huyo hapo, sinaolewa juzi kati na yeye huyo.
Juzi kati.
Kesho kutwa.
Ah, okay. Oya.
Baba usimsikize, mimi nataka unifungulie.
Haina noma, haina noma. Baridi.
Kweli?
Baridi. Shega yani, haujanielewa? Haya. Shika. Go. Ni gasi gasi ni na hela. Oya. Potea basi, unataka nini hapa?
Bwana bwana.
Shongea ushamaliza. Pandisha suruali hiyo utazinguana ujue. Mitoto bwana hii mibishi namna gani sijui. Ya Rabbi. Alo wiki jija. Ai, cheza kidogo cheza. Oya, cheza kidogo cheza. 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 Oya, chuma hilo, chuma hilo, chuma hilo tunaenda Dubai. Oya, wewe. Chuma hilo. Anacheza chura. Anacheza chura jamani. Au mwanangu vijana wanatupa nini? Wanatupa jadi, yeye kibati. Idadi. Oya. Anacheza kibega. Anacheza kibega. Anacheza oya mwanangu, vijana bwana hiyo. Idadi mia watu shati.
Oyo we.
Oya babu. Babu anacheza kibajaji. Anameremeta. Babu amependeza serikali ya Ulaya hii.
Hii swala ndoa naona nimegairisha. Swala ndoa nimegairisha.
Swala la ndoa nimegairisha.
Mbona hivyo?
Wewe. Wewe katika utafiti nilioufanya nimegundua wewe ni mwanamke wa mwanajeshi. Yaani mke wa mwanajeshi.
Sasa si nishaachana naye lakini.
Wewe unataka nife kabla ya siku zangu au?
Bana, oya. Bamkwe, umesikia bwana? Haya mambo yanaji. Hasira wewe mwanangu.
Bamkwe. Bamkwe, bamkwe, bamkwe.
Eti kibomu. Nani tunajua? Yani bwana nini bwana?
Nisikilize sasa. Nisikilize, nisikilize sasa. Nisikilize sasa. Nisikilize.
Kelele. Eti kelele.
Baba,
Wewe.
Wewe.
simwambie kama mimi nishaachika zamani, tushaachana naye.
Nataka nimwambie taratibu.
Najua kabisa mwanao ni mke wa mwanajeshi. SKK, vyombo vya dola, usalama wa taifa.
Sijipendi. Ni wewe mke wa mwanajeshi. Yaani wewe msimbe hapo. Wewe.
Brother.
Wewe.
Wewe dogo. Oya.
Wewe.
Oya. Kia oya bamkwe.
Sasa mbona
Oya hey.
Wewe.
Oya kibongo sana namna gani wewe njoo basi. Oya.
baba, sikiliza.
Oya.
Baba, ulichokosea ungemwambia mapema. Sasa mambo gani mimi mwenyewe kabisa.
Yeye kaja moja kwa moja anasema tarusha kwa demu wake. Mimi namwambia nini sasa?
Sasa aliyemwambia kama mimi ni mke wa mwanajeshi ni nani?
Mimi mwenyewe sijui sasa mimi nilikuwepo.
Baba.
Oya dogo eh.
Sasa baba, pikipiki vipi?
Yeni. Hebu tulia bwana, hebu subiri nakuja, ngoja nikaonge na banku kwanza unanichanganya akili.
Unaongelea pikipiki, mambo yameshaharibika.
Mirasa akili hauna.
Pikipiki.